Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online katika makala zetu. Hii ni sehemu ya ziara yetu tukiwa bado tupo katika kisiwa cha Pemba. Naam, mtazamaji, tukushukuru kwa kufuatilia makala hizi na tunamurika katika ziara hizi shughuli ya utoaji wa misaada na kufariji watu mbalimbali ambayo inafanywa na Sheikh Said Bopar katika kisiwa cha Pemba. Pamoja na kutoa misaada katika maeneo mengi ya kisiwa cha Pemba, lakini Sheikh Said Bopar hakuwa nyuma mtazamaji, juu ya jambo zima la kupita kuwaona wagonjwa, kuwatembelea watu wazima, lakini pia kwenda kuwafariji watu mbalimbali. Na ameigusa sehemu kubwa ya Pemba mtazamaji, na kwa kweli watu wameweza kufarajika. Miezi miwili mtazamaji iliyopita, Sheikh Said Bopar alitembelea katika eneo hili ambalo mtazamaji leo tupo, eneo la skuli ya Ambasha iliyopo kisiwani Pemba, skuli ya Kiislamu, na alitoa baadhi ya misaada na akaahidi mtazamaji, akifika mwezi mtukufu wa Ramadhani atakuja kufutari hapa. Na leo alhamdulillah mtazamaji amefika hapa na amekuja kushiriki katika iftar na watoto wao wa skuli. Mtazamaji, kama unavyoona mambo yanakwenda vizuri sawia bin sawia. Tupate fursa mtazamaji ya kuweza sasa kusikia baadhi ya mambo ambayo yameweza kujiri hapa, na moja kwa moja mtazamaji, tusikilize sehemu ya Qur'ani tukufu ambayo inasomwa na kari maarufu nchini Tanzania, Sheikh Rajai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayinatin min al-huda wal-furqan.
Na mtazamaji, baada ya Qur'ani takatifu kusomwa, sasa wanafunzi hawa wa skuli ya Ambasha wameweza kutoa zawadi kwa Sheikh Said Bopar, lakini pia na watu ambao wameweza kuhudhuria hapa. Kila aliyekuwepo hapa ameweza kutoa machozi mtazamaji, kwa ujumbe mzito ambao umeweza kutolewa na wanafunzi wa skuli hii. Tupate ladha hizo pia mtazamaji.
Bismillah, naza kwa jina lako tukufu, Mola uliye muweza usiye na mapungufu, hakuna anokuweza kwa nguvu na unadhifu. Hupenda ibada kwanza, huchukia majisifu. Sasa niingie ndani nitoe yalo moyoni, kwa yule wetu mgeni mwenye nyingi ihsani, anosimamisha dini kwa malipi ya imani.
Jina na kutajieni BOPAR mtu makini. Karibu tena kipenzi kwenye shule maridhawa. Ondoa zako simazi kwani umesharidhiwa. Tuko hapa watetezi, kamwe hutosumbuliwa. Wambasha kila ngazi, furaha mewakolea. Hili linalotokea mshangao lanitia, kuiacha familia ukawa nasi pamoya. Iftari kujilia na wanafunzi sawia. Wallahi Mola jalia takufungulia njia.
Na mtazamaji, pamoja na yote yaliyojiri hapa, ni furaha ambayo tunaiona. Tumsikilize moja kati ya viongozi wa skuli ya Ambasha akitoa neno lake juu ya ziara hii ya Sheikh Said BOPAR.
Kwanza nikukaribishe tena hapa katika kituo chetu cha Ambasha Islamic High School, wewe pamoja na ujumbe uliokuja nao, wale waliokuja nao kutoka Unguja na wale ulioungana nao hapa Pemba. Tunakukaribisha tena kwa mara nyingine, karibuni sana. Lakini pili niseme tu kwa kifupi kwamba ujio wa Sheikh Said leo ni miongoni mwa ile tabia aliyojijengea ya kutekeleza ahadi katika yale anayoyaahidi. Tunakumbuka wakati akija kukabidhi ahadi alizozitoa kwenye mahafali ya kwanza ya kidato cha 4, aliahidi kuja kuwapatia wanafunzi zawadi na akatoa msaada katika maendeleo ya kuimarisha miundombinu ya shule ambayo singependa hapa kuikariri, lakini ni mingi ambayo kwa kweli imetufariji sana. Sasa wakati alipokuja kukabidhi zile zawadi, alichukua ahadi kwamba nitakuja kufutari na vijana wangu, na leo amekuja kukamilisha hiyo ahadi yake ya kufutari na nyinyi wanafunzi pamoja na wafanyakazi wa hichi kituo. Kwa kweli haya ni mapenzi makubwa aliyoonyesha kwetu sisi.
Mtazamaji, sasa ni fursa ya kuweza kumsikiliza sasa Sheikh Said BOPAR machache, lakini pia Sheikh Mohamed Suleiman Hibri ambaye ni moja kati ya watu ambao tumeambatana nao katika msafara huu.
Mimi leo sitaki niseme mingi kwa sababu furaha yangu kubwa, sikuchoka kabisa, alhamdulillah. Manake ukifanya jambo la kheri Mungu hakupi machofu siku zote. Mvua ikinya hatuoni, sisi tunaona raha, tunaona joto. Lakini sitaki niseme sana leo, nimpishe mzee wangu kakaangu Hamid bin Suleiman. Kwa niaba yangu leo tutasema mawili. Nataka niseme mawili tu matatu hapa, alafu nikuachie wewe. Kwanza, watoto wangu wa kike nafikiri ambao mko 116 kama sikosei. Kwa hivyo inshallah kila mmoja atapewa zawadi yake, kama 10 kama ikiwa dogo utabadilisha na mwenzako. Na kiume niliambiwa sijui 172 au 76. Atapewa kila mmoja labda kanzu yake alikuwa hakupata, nitaambiwa ngapi zimekosekana, zitatumwa inshallah. Na itakayokuwa ndogo atabadilisha na mwenzake. La haikumfuata atampa ndugu yake, lakini itakuwa ile sadaka aliyokusudia imefika. Na jingine, namuomba Mwenyezi Mungu kila siku usiku na mchana kwamba kila alofuata na mimi au kila aloshirikiana na mimi, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenye kaandika kunigia thawabu tano au kunipa thawabu tano, basi ile alofuata mia wape zile zile, na hawa watoto wangu wape hivyo hivyo. Namuomba Mwenyezi Mungu na Ramadhani hii na leo mwezi 22, mimi 23 kwa sababu naanza kufunga Dubai. Kwa hivyo atakachonijalia mimi namuomba ya Rabbi, ya Rabbi, chochote alichokusudia kunipa mimi basi na nyinyi wape kama kile kwa mwezi huu mtukufu Ramadhani.
Na kila siku atakachojalia mimi na nyinyi nawapa. Kwa haya machache nashukuruni sana, asanteni sana.
Sipaswi kuzidisha maneno kwa siku ya leo, sababu niseme tu na sisi tumefurahi sana kuwepo hapa tukafanya iftari ya pamoja na vijana na dada zetu hapa. Alhamdulillah, tunachokiomba Mwenyezi Mungu atuzidishie ilmu yenye manufaa na vile vile atuongoze katika maadili mazuri, kwa sababu tunapata habari kwamba chuo kinaenda vizuri hususan katika maadili, na hili ndio jambo moja wapo kubwa ambalo vijana wetu tunataka wawe nalo, sababu kuwa na maadili mabaya, matendo mabaya, kutana na makundi mabaya, utaharibikiwa. Ni vizuri kujitahidi. Wale ambao wanakaa majumbani basi wafanye vizuri kwa wazazi wao, na wale ambao wako hapa skuli muda mrefu basi wasiache kudumisha yale ambayo wazazi wao wamewafunza na kuwaelekeza vya kufanya.
Tumeshiriki chakula kizuri mtazamaji hapa, lakini pia tumeweza kuona furaha za watoto juu ya misaada mbalimbali leo ambao wameweza kupokea. Kwa kweli huku ndio kuwekeza katika Banku Rahmani mtazamaji. Ni furaha iliyoje kuweza kuwafariji watoto wa Kiislamu ambao kwa kweli walikuwa wanalihitajia sana jambo hili, na leo Sheikh Said BOPAR ameweza kuacha tabasamu kwa watoto hawa kama waliweza kusikia katika message ya watoto hawa. Mtazamaji, nikikamilisha makala hii nikiwa katika eneo la skuli ya Mbasha Kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed wa AlfatahTV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.